Ni tukio ambalo limevuma sana kwenye mitandao ya kijamii juma lililopita, likimuonesha mwanamama huyu ambaye kwa mujibu wa maelezo ya video hii limetokea katika eneo la Mbweni jijini Dar es Salaam, akishambuliwa na nyuki wengi, huku watu wakisikika kwamba wanawezaje kumsaidia. Bila shaka tukio hili si la kwanza katika maeneo mbalimbali nchini na hata ulimwenguni. Kwa mujibu wa wataalamu, nyuki wanapokushambulia zaidi ya watano, sumu yake ni ngumu kuhimili, hasa kwa wale ambao hawana mazoea ya kung'atwa na wadudu hao. Wasafi Media tumezungumza na baadhi ya wakazi hapa mkoani Singida kujua mbinu wanazotumia wanapokutana na kadhia ya namna hii.
Hatua ya kwanza, unapoona nyuki wanakushambulia, unajificha. Ukiona upepo unavuma sana kutoka mashariki, unaweza ukakimbia unaenda huko, kwa hiyo hawatakushambulia. Wakiona wanakushambulia kama upepo hamna, unaingia kwenye vichaka, unajificha ndani kabisa kabisa, ndani ndio utajificha pale, unajisaidia.
Mimi namna ninavyojikinga na nyuki, kwa mfano wakitaka kuniattack au wakitaka kuning'ata, mara nyingi kwanza nyuki ili uweze kuepukana nao hautakiwi kuwachokoza, na unatakiwa utulie sehemu, kama wanapita wapite, ndo na wewe uendelee na safari yako.
Nyuki wakitaka kukushambulia, unachukua hatua ya kujifunika. Kama nguo ipo, unajifunika nguo na kukimbia. Na ukikuta kama nyumba ipo, unaweza kujihami na kuingia kwenye ile nyumba.
Wasafi Media tumetembelea kijiji cha nyuki ambacho kipo hapa mkoani Singida kuzungumza na wataalamu ambao wanajishughulisha na shughuli za ufugaji wa nyuki. Wenyewe wanatushauri kuhusiana na namna ya kujihadhari na nyuki wakali ambao wanaweza kukuletea madhara, na hii ni baada ya tukio ambalo limetokea hivi majuzi mtandaoni. Tumeona watu wakishambuliwa na nyuki jijini Dar es Salaam na wengine wakashindwa kabisa kujiweza. Sasa je, ni hatua gani muhimu za kufuata endapo ukishambuliwa na nyuki wengi kiasi hicho, na ni huduma gani za kwanza ambazo unapaswa kuzipata baada ya kushambuliwa na nyuki hao?
Kwanza kabisa kwa matukio haya ya nyuki na hata ya karibuni yaliyojitokeza ya watu kushambuliwa na nyuki, niseme kwamba kilichopaswa kufanyika pale ni kwamba ili kumwokoa yule mtu anayeng'atwa ni lazima ungekuwa na vazi au bomba la moshi. Kama hauna moshi, maana yake pale wale watu wangeweza kuchukua protective gear nyingine yoyote ile na kuweza kuondoka na moshi kwenda kuwasha hata majani pale ili wale nyuki waondoke, na kumchukua yule mtu kumweka sehemu ya giza, sehemu chumba ambacho hakiingizi mwanga na ambacho ni cha giza, kwa sababu kwenye giza nyuki haoni pia. Kwa msingi huo wangemchukua yule mtu pale kwa aidha kumwagia maji pia, wangeenda na sehemu kama maji wakamwagia maji, kwa sababu nyuki wakipata yale maji wanaloa. Wakiloa wakati bado wameloa, mnamchukua yule mtu mnampeleka kwenye chumba maalum. Lakini huduma ya kwanza waliotakiwa kumpa yule mtu ni kumuondolea ile miiba ya nyuki ambayo walikuwa wanamng'ata, kwa sababu nyuki akikung'ata huwa hapo hapo habonyezi ile sumu iingie, huwa anang'ata kwanza, alafu inakuwa ni kama bomba la sindano lile la hospitali, unalibonyeza tena inaingia. Kwa hiyo kumtolea ile miiba ilikuwa ni kumwezesha sumu nyingi isiingie kwenye mwili wake. Lakini pia ni kumpa maji mengi anywe. Kumpa maji mengi anywe kwa sababu ile sumu tayari ishaingia kwenye damu na inahitaji dilution. Inahitaji dilution, kwa mwili unahitaji maji mengi ili sumu hiyo iweze kupungua ukali.
Mtazamaji, kulingana na makala mbalimbali ambazo zinaangazia juu ya mdudu nyuki, wataalamu wanashauri kwamba ni muhimu kung'atwa na nyuki mmoja mpaka wawili kwa mwaka ili kuweza kuimarisha kinga za mwili.
Kwenye kijiji cha nyuki tuna mtu akija kusoma nyuki, kitu cha kwanza wanafunzi wanang'atishwa nyuki mmoja mmoja. Ukiwang'atisha nyuki mmoja mmoja, maana yake unakuja kuona allergic reaction. Huyu anavimbaje, huyu anafanyaje, huyu anafanyaje, huyu anafanyaje, huyo mnyuki mmoja tu. Kwa hiyo nyuki recommended dose kwa dunia ambayo ya sumu ya nyuki ni cc 1 mpaka 2. Cc 1 mpaka 2 ni nyuki watatu mpaka wanne. Kwa mtu aking'atwa na nyuki kuanzia watano mpaka 100 na kuendelea, maana yake yule mtu atakuwa amezidisha ile dozi.
Na kama amezidisha dozi, maana yake atapata reaction au atapata hali ambayo si ya kawaida.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.